Karibu katika makala hii tuweze kufahamu siri kubwa iliyojificha nyuma ya ANJALI MUDRA ambayo wengi wanaifahamu kama staili ya maombi. Hii ni Nguna Media. Kama hujasubscribe basi unakumbushwa kubinya subscribe button ili upate update zote ambazo tunakuletea hapa, na huu ni utafiti katika masuala mazima ya kiroho. Tunaendelea na sehemu yetu ya 4 katika moja ya kipengele cha mudra ambayo mudra hii inaitwa ANJALI MUDRA. Mudra haya ni mapozi ambayo yanatumika katika sehemu tofauti za maombi na hutokea pale mtumishi anaposema kwamba sasa ni muda wa kuswali, ama tunasema ni muda wa kuabudu, ama ni muda wa kuswali. Basi mtu unajiweka katika utayari na unafanya mapozi kama haya, ama unaweka mudra kama hizi. Kwa hiyo kiuhalisia watumishi wa Mungu wamekuwa hawatuelekezi ama kutufundisha kuhusiana na siri ambayo ipo katika hizi mudra ama haya mapozi ambayo akisema sasa ni wakati wa kuabudu, unainua mikono yako juu, labda unaiweka namna fulani, ama tufunge macho tuombe, unaweka mikono kama hivi jinsi ambavyo inaonekana kwenye picha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko katika mazingira ya kiroho, lakini inahitaji jitihada binafsi uweze kufuatilia na uweze kubaini ya kwamba kuna siri gani katika mazingira ya kiroho na vitu kama hivi ambavyo vinaambatana. Ziko hadi staili nyingine za mudra mbalimbali ambazo nitakuja kuzielezea hapo mbeleni, ingawa wengi wengine wanasema kwamba wewe ukifanya hivi inakuwa wewe ni ishara ya Freemason sijui nini, lakini hapana, kuna siri kubwa katika mudra ama mapozi haya na yana maana yake katika mazingira ya kiroho. Kwa hiyo ndio maana unashangaa unaambiwa haya ni muda wa kusali, basi unajitengeneza wewe mwenyewe, lakini pia unaambiwa labda ni muda wa kusifu na kuabudu, basi unafahamu nini utende ili ukae katika mazingira ya kusifu na kuabudu. Kwa hiyo haya mapozi yote ambayo yanafanyika yanaitwa mudra. Sasa tuweze kufahamu kiundani kuhusiana na ANJALI MUDRA. Hii pia hufahamika kama Atmanjali Mudra, ama wengine wanasema Namaskara Mudra, au wengine wanasema head seal, na wengine huifahamu kama alama ya maombi kama sisi huku Uswahilini tunavyoifahamu. Wengine huifahamu kama vile alama ya kujisalimisha ama ishara ya kujisalimisha na fursa. Kwa hiyo hii inategemea na jinsi ambavyo inatafsiriwa kulingana na maeneo. Hii ANJALI MUDRA husaidia vitu vingi sana. Hutuunganisha sisi katika mazingira ya kimwili na mazingira ya kinafsi, na mwili wote unakuwa katika hali ya utayari, hasa mbele za Mungu, kuonyesha kwamba umesaluti ama umeheshimu, lakini pia una matamanio ama utayari na unyenyekevu na kujisalimisha kwa Mungu kwa hiari yako binafsi. Kwa hiyo ndo maana unakuta unafanya hii ANJALI MUDRA kama unavyoona kwenye picha, unakuta unaifanya hivyo wakati ambapo mtumishi anasema labda sasa ni wakati wa sisi kuweza kufanya maombi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko katika mazingira ya roho, lakini ni mpaka uwe na jitihada binafsi za kuweza kudadisi na kuchunguza ya kwamba kwa nini hichi kinafanyika hivi katika mazingira ya kiroho. Na ukifahamu vitu kama hivi vitakusaidia na vitakujenga zaidi, kwa sababu utakuwa una uwezo wa kuambatanisha mazingira yako halisia ya maisha yako binafsi na mazingira yako ya kiroho. Utakuwa unajua ya kwamba wewe uko katika msimamo upi ama uko katika njia ipi ambayo inakupaswa kuenenda. Lakini pia mtu ambaye anafanya hivi katika mazingira ya kawaida, ambaye labda anashukuru kitu, hii mara nyingi huonyesha tabia nzuri ambayo ndani yake kunakuwa na unyenyekevu na utayari wa kutosha, lakini pia huambatana na maono ya kiimani ambayo yanahusiana na uumbaji, lakini pia kuheshimu uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo mara nyingi mudra, ANJALI MUDRA ama mudra kama hii, mtu anapofanya kama vile anashukuru labda kitu, anafunga mikono yake kisha anaiweka katika mazingira hayo ya kifua karibu, anakuwa anaonyesha namna gani jinsi ambavyo anathamini, lakini pia anaheshimu ama kusaluti kile kitu ambacho anakuwa labda kama amepewa ni msaada, ama labda kuna kitu ambacho ametendewa, basi akashukuru kwa namna hiyo. Kwa hiyo inakuwa inamuonyesha hata yeye moja kwa moja kwamba ni mtu ambaye ana tabia njema ama tabia nzuri ambayo ni safi na inapendeza mbele za watu. Kwa hiyo mapozi yote yale ambayo mnakaga kanisani, mara akisema muda wa kuabudu unaweka mikono katika hali za utofauti, ama akisema sasa ni wakati wa kuomba. Kwa hiyo yote hayo yanaitwa mudra. Kwa hiyo inatakiwa ufahamu kama hivyo. Lakini pia jinsi ya kujiandaa na mudra hii, ANJALI MUDRA, ni kwamba inatakiwa kwanza ukae sehemu ambayo inakuwa ni huru. Unaweza ukawa umesimama, lakini nzuri zaidi unashauriwa ukae, kwa sababu ukikaa unapata uhuru wa kutosha zaidi, kwa sababu ukisimama kwa muda mrefu pia kuna mambo kama vile kufaint na nini, ama kupungua kwa hewa katika mfumo wa mwili. Kwa hiyo unashauriwa ukae ili uweze kuwa huru vizuri, lakini pia unashauriwa unyooke kabisa. Lakini baada ya kunyooka sasa inatakiwa uwe umeinamisha uso wako kidogo tu, sio sana.
Kiasi ambacho inaweza ikakupelekea wewe mwenyewe ukalala au ukapatwa na usingizi. Kwa hiyo inatakiwa unainamisha tu kidogo uso wako kidogo, lakini baada ya hapo mikono yako utaitengeneza kama jinsi ambavyo picha zinaonyesha kwamba ni ANJALI MUDRA. Kwa hiyo utaifanya hiyo ANJALI MUDRA kwa kuchukua mikono yako miwili na kuiunganisha kwa pamoja, kisha utaiweka maeneo safi kabisa, maeneo ya kifuani. Kisha baada ya hapo utaweza kufunga macho yako. Ukishafunga macho yako, hatua ambayo inafuata sasa ni wewe kuvuta pumzi na kuitoa kwa taratibu. Unashauriwa uifanye hivyo kwa mara 5 hadi 10. Yaani unavuta inaingia ndani alafu unaitoa taratibu. Unafanya hivyo takriban mara 10 au mara 5. Baada ya muda kidogo utaanza kuhisi kuna mabadiliko katika mwili wako, ya kwamba kuna kama hali fulani hivi ya nguvu ambayo inaingia, ama kuna kitu ambacho unakisikia kama kwenye mwili wako kinabadilika. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya nguvu ambayo inaambatana na hii ANJALI MUDRA ambayo wengi tunaitumia katika mfumo ule wa maombi, ambapo tunapokwenda kusali ama tunapoingia katika mazingira ya kiroho, basi tunapenda sana kuitumia hii, na imekuwa ni rahisi kwa wengi. Na kwa sababu sasa watumishi hawatuweki wazi kuhusiana na hizi mudra ama haya mapozi ambayo tunakuwa tukiyafanya mazingira ya ibadani na uhusianaje sisi pamoja na mazingira ya kiroho, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kuelewa ama kuweza kufanya vitu hivi katika hali ya usahihi zaidi, ili uweze kupata majibu, lakini pia uweze kujua nguvu ya kiroho imekaa vipi katika mazingira ya ibada. Kwa hiyo kuna faida zake lukuki sana ambazo ukifanya ANJALI MUDRA basi utaweza kuzipata. Moja ya faida ni kwamba huongeza uhuru katika mwili. Kwa hiyo pindi unapoifanya hii na kufanya hatua ile ya kuvuta pumzi mara 5 hadi mara 10, utaanza kujisikia hali ya uzuri zaidi katika mwili. Mwili wako utakuwa huru zaidi na utajisikia vizuri sana. Lakini pia hufungua malango kama lango la Anahata. Hili ni lango ambalo linapatikana katika mfumo wa malango yale 7 ambayo yanakaa katika mfumo wa mwanadamu na kumtengenezea kitu ambacho kinaitwa nyota ama tunasema malango ambayo yanapitisha nguvu tofauti za kiroho, na hii ni kulingana na jinsi ambavyo mtu atakuwa amejiweka utayari katika mazingira hayo ya kiroho. Lakini pia kama utakuwa ukiifanya mara nyingi zaidi ama kurudia tena na tena, kuna lango lingine la pili ambalo linaitwa ajna, nalo huanza kufanya kazi. Sana sana hii ajna tunaifahamu kama jicho la tatu kwa lugha yetu ya Kiswahili ama lugha zetu za Uswahilini wanasema jicho la tatu, jicho la kiroho, jicho la tatu. Kwa hiyo ukifanya hii mara nyingi pia ina uwezo wa kufungua jicho lako la tatu. Ndio maana kama unafuatilia baadhi ya makala zetu huko nyuma tulishafundisha masuala mazima ya kufungua jicho la tatu, uweze kujua mazingira yako ya kiroho na nini. Kwa hiyo utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo vitu kama hivi inatakiwa uweze kuvifahamu ili uweze kuwa na uwanja mpana sana katika mazingira ya maisha ambayo unakuwa unaishi. Pia uwe na chaguzi sahihi za wewe kuweza kufanya katika maisha na pia uweze kufanikiwa kwa urahisi zaidi. Lakini pia husaidia kutuliza akili. Kwa hiyo ukifanya ANJALI MUDRA kwa asilimia kubwa, na ni kweli hii nimekuwa nikiona na imekuwa ikitokea sana katika mazingira ya ibada. Mtumishi anaposema tu ya kwamba sasa ni wakati wa kuomba, basi mtu unakuta automatic amefanya hicho kitendo pasipo hata kuambiwa kwamba tunafanyaje hivi, ila anafanya yeye mwenyewe. Na kweli pale mtu anakuwa na akili ambayo ni tulivu na akili yake inakuwa inawaza tu kuhusiana na swala zima la maombi. Kwa hiyo mambo mengine mengine hayo yanayokuwa huko nyuma yanakuwa yana tofautiana na mazingira hayo, ni mpaka utoke hapo labda ndo utapata hiyo akili ya kuanza kukumbuka na mambo mengine. Lakini pia huondosha msongo wa mawazo. Hivyo kama unahitaji kuwa huru kabisa katika mfumo wako wa akili, basi uondokane na msongo wa mawazo, ni vizuri sana ukaweza kuifanya hii ANJALI MUDRA, itakusaidia sana. Kwa lugha nyingine wanaita yoga. Hizi sasa ni lugha za huko Asia ama mabara hayo ya Asia, ndipo wanaita yoga, hasasa kwa nchi kama vile za Thailand huko, nchi za India, nchi za China na mazingira mengi sana ya nchi za huko Asia ambazo zinapatikana ndani ya bara la Asia. Lakini pia husaidia kuongeza umakini. Hivyo ukifanya hii mara kwa mara itakuwa ikikuwezesha wewe hata katika majukumu yako ya kila siku, ukiwa unaenenda katika mambo tofauti tofauti, unafanya majukumu yako ya hapa na pale, umakini ule unakuwa unaongezeka maradufu. Lakini pia huongeza utambuzi wa ndani ya nafsi yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unafanya hii mara kwa mara, Muda mwingine sio lazima uifanye wakati wa maombi tu ama wakati ambapo labda uko labda mazingira ya ibadani ndo mtumishi amesema tuombe ndo unafanya hivyo. Wakati mwingine unaweza ukajifanyia hata wewe mwenyewe unapokuwa katika mazingira yako binafsi, unamshukuru Mungu wako ama unamuomba Mungu, basi unaweza ukafanya hivyo, na hii itakuwezesha kuweza kupata matokeo makubwa zaidi kama itakuwa ni endelevu na ukiifanya mara kwa mara. Ndio maana watu wengi tumekuwa tukisali sana ama tunasema tunaingia mazingira ya ibadani mara kwa mara, lakini hakuna miujiza ambayo tunaweza tukaondoka nayo ama tukapata vitu fulani. Na hii ni kwa sababu hatujui utaratibu vizuri wa namna gani ya kuunganisha mazingira ya kiroho lakini pia na mazingira haya ya kawaida ambayo tunakuwa tunaishi, na iwezekane kufanya kazi hivyo. Kwa wale wachache ambao wanakuwa wanajua mambo kama haya na wanakuwa wameshapata mwongozo wa namna hii, ndio wanageuka tena wanakuja kuwa manabii ambao wanatufundisha vitu, lakini na wao pia wanakuwa ni kama hawataki kututobolea siri kuhusiana na masuala kama haya. Kwa hiyo wanakuja wanatufungulia vitu ambavyo vipo katika mazingira ya kiroho, lakini kiuhalisia hata wewe mwenyewe ukifanya inawezekana kabisa ukawa kama huyo nabii ama huyo ambaye anakuongoza katika mazingira ya kiibada ama mazingira ya kiroho. Inawezekana kabisa kuwa kama yeye, lakini sema kitu ambacho kitakuwa ni tofauti kidogo ni kwamba inategemea kama na yeye anakuwa amepewa ni karama yake ya kutoka kuzaliwa, basi hiyo inakuwa na nguvu maradufu kuliko hii ambayo utaipata baada ya kuweza kufuata taratibu kama hizi za mazingira ya kiroho. Kwa hiyo yeye itakuwa na nguvu zaidi na itakuwa ina uwezo mkubwa kuliko wewe ambaye utakuja kupata karama hii baada ya kufanya taratibu fulani za kiroho ama kuishi katika mazingira ya kiroho na vitu kama hivyo. Lakini pia huboresha mawasiliano ya mfumo wa mawasiliano ya mwili, lakini pia na ubongo. Kwa hiyo unakuwa una uwezo mzuri wa kuweza kufikiri, lakini pia ubongo unakuwa unatenda vizuri sana kazi ya kuweza kuuendesha mwili kama inavyotakiwa ama kama ipasavyo. Lakini pia husaidia sana kukusanya mawazo mbalimbali. Unakuta umetoka labda tuseme maeneo ya nyumbani kwako, umevurugana na watu ama umepishana na watu ama umeondoka na mawazo mengi sana tofauti tofauti, lakini itakapofikia hatua ya kufanya kitendo hichi cha ANJALI MUDRA, ni kwamba mawazo hayo yote ambayo unayo yataweza kugeuzwa, hayatakuwa kama uhalisia kama ule ambao umeondoka nao toka huko nyuma, bali yatabadilishwa sasa na kuwa katika mambo ambayo ni chanya na pevu. Utajikuta wewe mwenyewe tu ukishuka chini na kuwa mpole, ama tunasema kuwa na ile hali sasa ya kibinadamu baada ya kuweza kukasirishwa na nini na kuingiwa na hasira. Basi ni kwamba baada ya kuingia katika swala zima labda tuseme la ibada na maombi kiujumla, na ukafanya mudra hii ambayo inaitwa ANJALI MUDRA, ni kwamba mawazo yako yote utakuta sasa yamebadilishwa, yamekuwa katika mambo chanya zaidi, na utajikuta wewe mwenyewe unaingia katika hali ya kusamehe watu ambao labda wamekukosea kwa namna moja ama nyingine, ama labda mmekwazana hapa na pale. Kwa hiyo ni mazingira ya kiroho zaidi. Na hii ni Nguna Media. Basi unakumbushwa kusubscribe, tutaendelea kukuletea updates nyingi sana zinazohusiana na mazingira ya kiroho, kwa sababu makala kama hizi ziko nyingi sana, kwa sababu kuna mudra nyingi ambazo inatakiwa tuweze kuzielezea, na hii inalingana sasa na mazingira ya kiroho. Kwa hiyo ndio maana unakuta Waislamu wanakuwa na mudra yao, Wakristo wana mudra yao, dini tofauti zinakuwa na mudra zao. Hata wale ambao hawaabudu mazingira ya kiimani ambayo yanajulikana yako wazi ya Mungu mmoja, na wenyewe wanavyoabudu miungu yao pia wanakuwa na hizi mudra zao ambazo wanazifanya wao kama wao. Kwa hiyo kunakuwa na mambo tofauti katika hizi mudra, ndio maana unashangaa mbona huyu na huyu wanatofautiana mudra. Lakini hii mudra ambayo nimeisema hapa, ANJALI MUDRA, hii inafahamika sana na wengi wamekuwa wakiifanya, na katika mazingira yetu ya ibada imekuwa ikizoeleka zaidi, tofauti na mudra nyingine nyingine ambazo mwingine akiona anasema ah, huenda huyu ni Freemason na nini, lakini vitu kama hivyo vipo. Ni mpaka sasa uweze kupata nafasi ya kuweza kuchunguza zaidi na kufanya utafiti kuhusiana na mazingira ya kiroho. Nikushukuru sana, binya subscribe button, tutakuletea updates nyingi zinazohusiana na mazingira ya kiroho kwa namna kama hiyo.